Serikali ya Kenya imetoa pongezi zake kwa Mwanamfalme Rahim Aga Khan wa tano, Imamu wa 50, kwa kurithi Waislamu wa Shia Ismailia anapochukua uongozi kufuatia kifo cha baba yake Prince Karim Aga Khan wa nne. Akizungumza baada ya kutia saini kitabu cha maombolezo katika afisi za baraza la Ismailia hapa nchini, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, huyu ni kiongozi wa mawaziri, amemsifu mtukufu Aga Khan wa nne akimtaja kama kiongozi mwenye utu shupavu sana na nyayo pana za uhisani katika sehemu nyingi za dunia. Nchini Kenya, kama ilivyo katika sehemu nyingine za dunia, shirika la Aga Khan limekuwa na athari kubwa katika sekta tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na elimu, afya na maendeleo ya kiuchumi. Mwenda zake alikuwa mwanzilishi na mwenyekiti wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN. Aliaga dunia siku ya Jumanne mjini Lisbon, Ureno, akiwa na umri wa miaka 88, akiwa amezungukwa na familia yake.
We don't call it a loss. We actually call it and celebrate the work he has done, in all endeavors, not for a particular community, not for a particular country, okay? We today as Ismailis are in 22 countries where we have councils, in over 55 countries where we have people who reside, and we all contribute to the development of the country. And it's only been possible because Shah Karim actually laid the foundation for that. So we want to celebrate his legacy and what is left for us and the world.
Even in the most difficult areas, such as Afghanistan, where he set up a hospital that is still running and helping people in a very difficult environment. So we really want to convey that show of solidarity and sympathy to his family and to the entire community.